Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku hii hapa nyingine mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa na mapema tunakutana hapa tunapokutana kila siku asubuhi na mapema kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Alhamisi ya tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu sana twende pamoja kabisa tuweze kujua kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Basi Mwananchi hapa wanakuambia mwamba wa siasa ameaga, ni Juma Duni Haji, safari yake ya sasa ilivyogubikwa na magumu, vigogo ACT wamiminia sifa, watangaza kumwenzi. Wanasema faida ya ziara ya Samia China Tanzania ni kicheko. Trilioni 2.7 zimesainiwa pale. Bashungwa anasema wakandarasi ambao wanatekeleza kazi kukiona, ambao wanaotelekeza kazi kukiona. Sheria ndogo zinazokiuka katiba sheria za nyofulewa. Ukurasa wa pili wanapia wanakuambia hapa mganga mbaloni akidaiwa kuandaa anakuambia uvuvi kuhadaa uvuvi kule Ruvuma. Sawa. Basi tukashike Nipashe. Nipashe wenyewe watuambia kwamba Janabi alivyonusuru mbunge na kisukari, simu ilibaini tatizo alipozembea akanaswa. Anakuambia hija kliniki ikaanzia kwa wake. Wanakuambia haya, Janabi alivyonusuru mbunge na kisukari, wanasema simu yake ilibaini tatizo alipozembea akanaswa hija. Anakuambia kliniki ikaanzia kwa wake. Sawa. Tanzania Zambia zaweka mambo sawa na China kufufua Tazara. Nipashe hilo ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba Mzize mimi ni hatari zaidi, nikianzia benchi, afunguka mguu wake wa kushoto una nguvu sawa. Anakuambia huku akiwa Simba yajimarisha kuwaliza wa Libya. Nipashe hilo wanatupasha hivyo. Twende tukashike Majira. Majira wanatuambia Rais Samia pamoja na Jinping wafanya mazungumzo, wasisitiza kuimarisha ushirikiano. Samia akaribisha sekta binafsi China kuwekeza nchini. Xi Jinping asema Tanzania mfano mzuri wa mahusiano kati ya nchi hizo ambazo zinaendelea. Haya, Xi Jinping hapa akiwa na mke wake pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Pia anakuambia Babu Duni ameaga ahidi ushirikiano kwa viongozi wa ACT Wazalendo. Bashungwa azigeukia kampuni za ujenzi zinazobabaisha wateja. Tanzania kujiimarisha zaidi kidiplomasia. Na wanasema kwamba bei ya petroli diesel ya shuka kwa mwezi Septemba nchini. Dr. Biteko amwakilisha Rais Samia mkutano wa kimataifa. Sawa. Majira ukurasa wake nyuma sema Taifa Stars Ethiopia kuna mbabe kwa Mkapa, nguvu zote kuelekezwa kwa Guinea. Kariakoo Derby yahamishiwa Benjamin Mkapa. Taifa Tanzania wenyewe wanasema kwamba China ilijenga Tazara ikiwa nchi maskini, pato lake la taifa likiwa na dola bilioni 76.72. Rais Xi Jinping asema Tanzania ni rafiki wa kweli. Pia wanasema wadau waiomba serikali kujenga barabara zenye tabaka ngumu kule Serengeti. Tanzania kujiimarisha na kuambia zaidi kidiplomasia. Huyo ni Kassim Majaliwa. TLP wanakuambia kaa mguu sawa katika uchunguzi serikali za mitaa. Taifa Stars yaambulia suluhu kwa Ethiopia. Mtendaji wa kijiji apigwa faini ya 500,000 kutakiwa kurejesha fedha alizokwapua. Ukurasa nyuma hapo anatuambia serikali kuleta walimu wa ngumi kutoka Cuba kuinua timu ya taifa. Babu TikTok afutiwa miezi 6 aongezewa faini. Taifa Stars yaambulia suluhu kwa Ethiopia. Tanzania Leo wanatuambia kwamba yametimia diplomasia ya Dr. Samia China pale, uboreshaji wa reli ya Tazara wasainiwa mbele yake. Rais wa Zambia anasema Waafrika wapitisha ajenda, anakwambia atakazotuma kuwaongoza mkutanoni zitahusu miundombinu, viwanda, kilimo, biashara pamoja na uwekezaji. Chalamila ataka TRA kurejesha kidogo kwa wakazi wa Dar.
kurejesha kidogo kwa wakazi. Wanakuambia wahandisi vijana kumwagiwa mapesa, safari UDOM anakuambia kudahili wanafunzi zaidi ya 40,000 kwa mwaka. Ubelgiji ya unga mkono ajenda ya Dr. Samia. Ukurasa nyuma anasema wanahabari Stars Ethiopia ngoma ngumu, Simba Sport Club yaanza kuivutia kasi Al Ahly, Tanzania kuajiri kocha wa ngumi Mcuba. Sawa. Dira wanasema kwamba ziara ya Rais Samia China, wasomi watema cheche, wasema ni ufunguo wa uchumi kwa wafanyabiashara wa ndani. Tazara sasa kufanyiwa maboresho kwa msaada wa China. Pia anakuambia TANAPA yaingia saiti kukomesha maeneo korofi pale Serengeti. Yaanza na barabara korofi ndani ya hifadhi ya Serengeti. Wadau pamoja wa utalii wataka barabara za kudumu. Ukurasa nyuma anasema kwamba Stars yatoa sare ya 0 na Ethiopia. Mzize apata ofa mpya kutoka Wydad. Mwenda alipwa aenda kambini Singida. Diamond azindua Wasafi Festival. Sawa, Wamachinga ili hapa nakwambia Rais Samia Xi Jinping waangazia ushirikiano, wakutana kwa saa kadhaa nchini China. Sasa ni reli ya Tazara mbioni kuboresha mkataba wamesaini. Pia pamoja na hilo, nchi hizo za kubaliana kuimarisha sekta miundombinu pamoja na biashara pamoja na mazao ya kilimo. Wadau washauri ujenzi wa barabara ya kudumu katika hifadhi ya Serengeti. Ukurasa nyuma wa Machinga wanasema Taifa Stars yashindwa kufungana pale Ethiopia, Wydad wakomaa na Mzize. Ifakara mji ya tinga fainali Shimishemita. Sawa. Basi ili hapa wanahabari wanatuambia Rais Samia awaita sekta binafsi China kuja kuwekeza Tanzania. TANAPA yaanza maboresho barabara hifadhi ya Serengeti pale, na serikali ya uwezesha wa Tanzania kupata fursa kimataifa. Huyu ni Kassim Majaliwa. Ukurasa wa nyuma anasema Taifa Stars ya ilazimishwa sare na Ethiopia, Liverpool kuzungumza na Mo Salah. Sawa mpenzi mtazamaji, basi tukamaliza na magazeti na michezo na burudani. Hili hapa nakwambia kamera ubao za beba makipa pale. Aucho asema ukweli wake, mdau asema maumivu na hitaji la msaada. Magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii mpenzi mtazamaji, Alhamisi ya tarehe 5 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV, nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.